Mabeste tumefikia point kwamba let me be honest.
Yeah.
Mabeste alikuwa ananipa wakati mgumu sana kwenye kumpush kwenye mziki wake.
Yeah.
Kwa sababu gani? Moja, kwamba ni mkewe.
Yeah.
Pili, Mabeste he's a real nigga.
Yeah.
Yaani akimfeel mtu amemfeel.
Yeah.
Yani moyoni ile kila kitu. Kwa hiyo Mabeste, kitu ambacho kilikuwa kinaturudisha nyuma kwamba Mabeste anawapenda sana B'Hits.
Yeah.
Sana.
Yeah.
Kwamba kiasi kwamba hawezi, yani hata kujivuta kwenda kuzoeana na mtu mwingine, kufanya kazi na mtu mwingine, anaona ni mzigo yani.
Yeah.
Yani tena huyo mtu anaweza akaenda kufanya naye kidogo tu akamzingua akarudi nyumbani. Kwa hiyo hizo ni hisia, unatakiwa uheshimu hisia za mwenzio.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nikaona kwamba wewe, watu mwisho wa siku wataona kwamba mimi nakupoteza kwenye game.
Yeah.
Kwa hiyo tulipofikia inabidi wewe uwe busy na project zako. Ukipata mtu mwingine ambaye sio mkeo, ni mshikaji ama ni management nyingine, kutakuwa kuna userious zaidi wa kazi. Utaona kwamba nisipoenda nitavunja mkataba na vitu kama hivyo. Lakini mimi na wewe unavunjaje mkataba wakati nyumbani tunajifunika shuka moja?
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Ya, kwa hiyo ikatufanya kwamba, na kingine ukiachana na hivyo, mimi na kazi zangu ambazo naweza kuzifanya kama sister hapo kaniuliza masuala ya Teen Talent, mimi kabla hata simjui Mabeste.
Yeah. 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 Tutamzungumzia huko yote.
Yeah. Kwa hiyo yeye, mimi na kipaji changu, yeye na kipaji chake. Kila mtu anahitaji kukuza brand yake.
Yeah. Yeah.
Tukakubaliana kwamba sasa hivi kila mtu afanye project zake. Kwa hiyo Mabeste ana management mpya ambayo ataitangaza soon, na wameshaanza kazi, wameshaanza kurekodi, wameshoot video, kila kitu.
Yeah. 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 Yeah.
Yaani sasa hivi sitaki kuongea sana kwa sababu sio nafasi yangu, hiyo ni nafasi ya management yake.
Yeah. Yeah.
Na mimi nina project zangu zingine kabisa ambazo hazihusiani na kazi za Mabeste.
Na ulivyokaa naye labda ulishakumsikia siku kuzungumzia kuhusu B'Hits, anatamani kurudi B'Hits
Mabeste, yes.
muda wowote yuko tayari.
Yeah, kwa sababu Mabeste, unajua unapotokea ugomvi ama misunderstanding kuna kuwaga na hasira. Yeah, lakini Mabeste deep down, kwa sababu ndio kile nilichokuambia kwamba Mabeste ni real nigga. Akikupenda, akikufeel, amekufeel.
Je, kashawahi kuwafuata uongozi wa B'Hits kaongea nao wakasemaje?
Yes. Mimi mwenyewe nimeshawahi pia.
Wamesemaje wao kwa upande wao?
Wako poa kwenye upande wa maisha ya kawaida, lakini kwenye upande wa kazi nisingependa nizungumzie kwa sababu sio nafasi yangu mimi kuzungumzia.
Kwa sababu inasemekana wewe ndo sababu ya Mabeste kuondoka pale.
Sasa hapo ndo mimi ninapochukia. Kwa sababu gani na kasirika katika hiyo engo.
Yeah.
Na hapo kama na kwanza nahitaji kujua wanaosema hivyo ni wao ama ni watu ama ni inasemekana.
Inasemekana. Yeah.
Okay. Sababu ya ukweli ni kwamba wao wenyewe walishindwa kusimama position yao kazi kama kazi. Kwa sababu kwa nini mimi ndo niwe sababu? Sijawahi kukanyaga B'Hits. Sawa. Wakati niko na Mabeste mimi nilikuwa nampa tu mbinu za kufanya kazi. Nilikuwa event ya Mabeste ya kwanza kabisa ameifanya pale Maisha Club. Ni mimi nilidraft idea nyumbani nikamwambia fanyeni hii, mtapiga hiki na hiki hiki na hiki.
Yeah, maisha.
Akawapelekea wakamwambia ni kitu kigumu kukifanya. Nikamsaidia Mabeste akaifanya. Which ambayo nilibaki kama kumadvise.
Yeah.
Na ukirudi kwenye hiyo wakisema kwamba mimi ndo sababu wanakosea, sababu how? Sijawahi kukanyaga studio, sijawahi kupiga nao story, sijawahi chochote kile. Na
Hujawahi kukanyaga studio wakati Mabeste yupo B'Hits?
never. Yaani kama nimeenda studio, nimeenda kumpick Mabeste na kuondoka.
Hata siku moja.
That's it. Alafu mimi naingiaje sasa kwenye kazi zao? Kwa mfano, nilikuwa sina management, sina exposure entertainment, mimi naingia vipi hapo?
Na ule moto uliowasha kipindi kile, madokumenti yale.
Ule moto, ngoja nikuulize swali, wewe kama wewe, Mabeste ni baba mtoto wangu, unanielewa?
Yeah. Yeah. Yeah.
Akipotea Mabeste tumepotea sisi kama familia, kwa sababu yeye ni kichwa.
Familia nzima. Yeah. Yeah.
Wewe uwezi, upo na uwezo wa kumbackup, sijui unanipata.
Yeah. Yeah.
Na Mabeste kwanza amevumilia sana. Mabeste paka pale wanaenda kwenye interview hajakanyaga studio karibia miezi mitatu.
Yeah.
Akiwauliza session hamna wanachomjibu. Kwa mimi nilichokifanya niliplay part yangu kama mama wa familia.
Yeah.
Nisingekubali kuona Mabeste anaanguka, na ukizisikiliza zile interview unagundua kabisa kwamba Lisa asingefika hapa, Mabeste ilikuwa bye bye.
Yeah.
Nani angemsign tena kwenye management? Yaani ni vitu vingi ambavyo sipendi kuvizungumzia, lakini the truth is ni wao wenyewe. Na hicho ndo kinachosababisha watu mpaka leo hii wanashindwa kusolve kama ni tatizo ama kumove on. Kwa sababu mtu anakuwa anauficha ukweli, anaweka cover lingine.
Yeah. Lakini wewe upo huko, wewe na B'Hits, uongozi wa B'Hits mpo vizuri, hamna tatizo.
Mi sina noma nao.
Ya, mpo mnapiga story kama kawaida.
Siwezi kusema tupo kwa sababu no, hatupigi story. Kwa So mi tangia mwanzo sijazoea kwa sababu tangia mwanzo tulikuwa tupige story, hatuna hayo mazoea yani between mimi na wao.
Sasa hapo ndo kuna tatizo. Kwa nini hampigi story? Yeah.
Yani tangia wanafanya kazi na Mabeste, mimi sikuwa rafiki yao kiivo, ilikuwa ni ile kwamba hi hi basi.
Yeah. Na lile deal la kuonekana kwenye video ya Mabeste ambayo mkakutana kwa mara ya kwanza ilikuwaje? Kama walikuwa
Basi ile ni HK ndo alikuja kuniomba nitokee kwenye video. Kwa hiyo hata
kwa HK ndo alitumwa na uongozi wa B'Hits.
I don't know sasa, ila mimi ninachojua ni kwamba HK kama HK support Mabeste.
Kwa hiyo baada ya kumaliza pale ukamalizana na Mabeste, HK au B'Hits wenyewe.
Nilijitolea.
Kwa hiyo ulifanya bure ile video.
Yes, nilijitolea.
Without paid.
Yes, niliwaambia tu nimeipenda ngoma na HK alinipa CV nzuri ya msanii, akaniambia ana heshima na nini na nini, nikamwambia poa, nitasupport.
Yeah.
Kwa hiyo nikamwambia nitake care salon tu.
Kwa hiyo wakagharamia saluni tu, usafiri, kila kitu wewe mwenyewe
Yeah. Yeah, yani mimi na B'Hits kieleweke kitu kimoja kwamba hatujawahi kuwa na mazoea ya mnakaa mnapiga story nini a a.
Yeah. Wala biashara.
Kwa hiyo sasa hivi ukiniambia siongei nao pia naona kwamba ni kitu weird kwa sababu sio washikaji zangu.
Yeah.
Ni marafiki wa mume wangu, kwa hiyo watabaki kuwa marafiki wa mume wangu unless wao wenyewe waamue kuwa na urafiki na mimi.
Yeah. Yeah.
Alafu urafiki unatokeaga tu connection kwamba watu wawili wanaongea. Kingine sipendi kuwazungumzia B'Hits.
Okay.
Sipendi.
By professional Lisa ni nani? Maana sijuage ni mwanasheria, businesswoman, ni nani? Yeah. Naomba leo nifahamu hiyo.
Niite mimi ni business woman.
Ndo professional yako.
Woman of talent.
Professional yako kabisa.
Yeah, kabisa.
Yeah. Na yeah.
Kwa sababu mimi nina kipaji ambacho kipaji kiko zaidi kibiashara, kwamba nina uwezo wa kuandaa na idea.
Yeah. Una nyota ya Kichaga.
Ehe, very right. Nina nyota ya Kichaga kwa sababu nimeanza kuajiriwa na miaka 16.
Yeah. Wow.
Yeah.
Good.
Na tena nakaa ofisini kabisa na ninapewa kazi nzito. Kwa hiyo niseme nina roho ya Kichaga. Nimeanza kuhustle zamani.
Yeah. Yeah.
Yeah, na kwenye upande wa kipaji mi niko very creative.
Mm.
Yaani niko creative sana.